Hello guys, watu wangu wa nguvu, mpo salama popote mulipo? Ya leo tumewaleta kwa harusi ya one of my fan. Alinialika tumchukulie video, tumfanyie everything. Kwa hivyo tungependa kuwaelezea pia, kama ungekuwa na harusi yako, ungekuwa na birthday, ungekuwa na yani any ceremony, yani kitu yeyote yenye inahusikana na kuchukuliwa video ama memories, kuchukua video mnaiweka ndio kitu ingine, yani miaka ikienda ya kuwakumbusha, yani ukumbusho ya kuwaonyesha kulikuwa na kitu fulani. Huyu ni one of my fan, alikuwa anaoleka leo, msichana kutoka Nakuru ameoleka Mombasani. Harusi imefanyika hapa Nairobi, side za Utawala. Kwa hivyo watu wangu, tuko na Kim, siku hizi tunafanya na Kim, yaani kila kitu iko sawa, tumekuwa na yeye ndiye the best cameraman, eh. Hizo vitu zote zenye mnaona zinaenea huko, vitu smart smart ni yeye. Kim ako expert na hizi ni cameraman wangu na anafanya very smart. Kila kitu tuko na yeye kwa masingles, kila kitu tuko na yeye. Muendelee kuwatch. Asanteni.
Gani?
Ni wewe Bwana.
Tafuta bibi yako ako kwa room gani? Anafanya nini? Saidie.
Mungu
Kuna mahali ambapo amebakisha? Saidia yeye. Hug yeye. Halalalala. Wamama wapi kelele, shangwe na vigelegele? Wow, ameingia kwa nyumba. Wamesaidiana. Wamesaidiana. Sasa kuna chakula ametuandalia. Na kila chakula Peris. Msiombe chakula, msikule kama mjaomba. Kama hamtaki kunyongwa na shetani, nyinyi ni waombezi. Kwa hivyo msikubali kukula chakula kama hamjaombea. Sasa mliitwa mwili mmoja, mimi hapo siko. Nani kati yenu ataombesha?
Naomba mzee leo asaidie.
Haya. Haya mnene, mwambie.
Babe, naomba uombee chakula leo.
Haya, chakula ndo hiki.
Sawa mke wangu. Wacha tuombe mke wangu kwa ajili ya chakula hiki. Bwana Yesu, tunasema ni asante kwa sababu ya chakula hii ambao Bwana mke wangu ametayarisha kwa ajili ya kujenga miili yetu. Basi Bwana kibariki tunapokitumia, kisidhuru mahali popote, bali kifanyike kuwa baraka. Na ni kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Can you hear me? Hello. How are you? You're fine? Can I talk to you? You're so beautiful. Are you single? Are you married?
Are you searching?
Are you searching? Oh, I found you already.
Ameenda kutafuta mwanangu. Ujue siku zake ziko karibu, kwa hivyo harakisha.
Come on.
Usizalie kwa njia.
See my reward.
Harakisha.
Pokea zawadi yangu, pokea zawadi
Ayaye.
Please
yangu.
Hapa hakuna mkunga.
receive my gift, please. Not today, but I beg you, please.
Mama kuja ushike dadi hii nini? Sahani aende kubembeleza mke wake.
Please. Come on.
Mimi naona kama anataka kushikwa vizuri. Kulingana na venye nilimjua tukiwa huko Nairobi, anajua kushikwa vizuri, anataka kushikwa vizuri.
Yes. Please. Come on.
Hapo hapo.
Kids.
Haya.
Wow, mama wapi shangwe na nduru? Wow, amekubali.
Mwambie thank you.
Thank you so much. Thank you.
Wow.
I love you.
Nimewaletea wageni hapa, bibi harusi, bwana harusi, watuelezee zaidi about safari yao ya kudate mpaka wa leo. Haya, karibu sana ndugu yangu.
Nashukuru kwa majina yangu naitwa Pastor Michael. Nasema asanteni sana. Safari ya mapenzi imekuwa nzito sana na imekuwa changamoto. Kudate for 8 years sio rahisi.
Sema nyuma yangu, microphone, Pastor Victory. Sema mimi Michael Muluta Mutuko
Mimi Michael Muluta Mutoko na kutoa wewe Peris Wambui Mburu kuwa mke wangu, niwe nawe kutoka hivi leo na baadaye, kwa mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, kupenda na kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu.
na kutoa wewe Peris Wambui Mburu kuwa mke wangu, niwe nawe tangu hivi leo na baadaye, kwa mema na mabaya, katika utajiri na umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende na kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotenganisha kwa amri takatifu ya Mungu. Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Na kwa hiyo nakupa yamini yangu.
Amen. Kanisa la Bwana, wapi shangwe na vigelegele?
Umejaribu.
Finally we have tried a lot. Kwa challenge imekuwa mingi, lakini tumeweza ku overcome the challenge.
It's good.
So we thank God for that. Today ni siku ya mama alikuwa amepanga kwamba tutaweza kufunga ndoa na tumeifunga licha ya changamoto mingi. Basi Tumeweza kuweza kukamilisha. Asante.
Karibu. Karibu dada, hebu tueleze challenges zile umepatana nazo. Majina kwanza, eh?
Kwa majina yangu ni Paris Wamboi.
Wamboi, na kutwaa wewe Michael Muluta kuwa mume wangu wa ndoa, kwa kuwa tangu hivi leo, katika mema, katika mabaya, katika utajiri na katika umaskini, wakati wa ugonjwa na wakati wa uzima, nikupende, kukuhifadhi, kukuheshimu katika Bwana hadi kifo kitakapotutenganisha, kwa amri takatifu ya Mungu, na kwa hiyo nakupa yamini yangu. Amen.
About the journey ya relationship ya kama vile mume wangu amesema, haijakuwa rahisi vile, lakini tumepambana, na ningetaka kuambia true love exists. Tumedate for those 8 years na Mungu amefanikisha siku yetu na tumeweza kufanya ndoa. So kwa hivyo wewe uko pale una feel like you wanna give up, I want to tell you, don't give up, kwa sababu Mungu akiunganisha hakuna hata mtu yeyote atakaye separate. So sisi tuliunganishwa na Mungu kuanzia mwanzo until saa hii mpaka kifo.
Huyu ni my fan. Ndio tulikuwa tunataka kuwaelezea zaidi, yani mjue, yani kudate si kitu rahisi na ndoa si kitu rahisi, but cha muhimu pale ni kuvumiliana na kusameheana. Ama hamjaikosana kwa hizo miaka 8, mshaiongea mkakosa kuelewana?
Yeah, na si moja wala mbili, ni mingi, lakini tunavumiliana, na kwa sababu tunapendana, mapenzi inakuwa nguvu zaidi. So tukikosana tunarudiana. That is the challenges. So iko tu.
Mnaweza tuambia mulimeet wapi ama mulimeet aje?
I'm the first person to approach my wife because it is the plan of God. Ilikuwa ni mpango wa Mungu kwamba tuweze kufanya nini? Kuoana. Na nikielezea kidogo tu ni kwamba mapenzi ya internet inafanya kazi.
Very good.
Mapenzi ya internet inafanya Kazi.
kazi.
Watu wengi husema kwamba social media, mapenzi ya social media haifanyi kazi. I want to assure you today that internet or media relationship work, inafanya kazi. We met on social media. It was on Facebook, if I remember. I was preaching the gospel, but at the same time I was searching. So kuhubiri na kutafuta, tukapatana hapo, na safari ilianzianga hapo mpaka sasa ni miaka 8 elekea ya 9. But finally tumefunga ndoa. So I want to tell you guys that if you trust in God, these things are working. God bless you.
Wakati alipokuwa akihubiri, nilituma request kutaka kuombewa, lakini sikuwa naombewa kwa sababu nilikuwa na search. Nilikuwa naombewa kwa sababu ya challenges zangu. So that's wakati aliniombea, hiyo connection ikaanza.
Mungu akajibu maombi.
Sikuwa na search mimi. Lakini sasa ya maombi.
It was a request Pray for me, I have a problem.
Okay.
Aha. So wakati aliniombea na tukamalizana, sikujua mtu alipata kitu.
Yes. Well, she's very strong. Number one, she's a fighter. She always fight for me and for our love. And that's the most thing that make me to love her too much. And she loves God. You know, mtu ambaye anapenda Mungu, mimi na yeye tunafuata njia moja.
True.
Lakini kama hufuati Mungu, mimi na wewe njia yangu na yako ni kombo. Hatupatani. So because first of all, she loves God and she believes in God and she is strong and she loves me. And that's why siwezi nikakumbuka kufikiria kumwacha ama kumkosea.
First of all, mi nilikuwa naomba sana nipewe mtu ambaye ni mtu ambaye anatumikia Mungu.
Na ni kweli alijibu. So nikisema ati nikuelezea kile ambacho kinafanya nimpende zaidi, nitashinda hapa cause sitamaliza. So I love him the way he is and that is it. Yeah, hakuna kitu ambacho naweza elezea ati hiki ndicho naweza elezea ninampenda zaidi juu ya hicho. So nampenda hivyo alivyo.
For those 8 years that we have been dating, kitu ambacho naweza kusema ni kwamba hapendi kudanganywa. She don't like lies. If you lie to her, she will not be okay. So that's the weakness. So if you want her to be sad, mdanganye. So nikalearn kwamba sitamdanganya, bali nitamwambia ukweli. And that's why I'll make her happy. So kitu ambacho singetaka kumfanyia ni kumdanganya. So ningesema kwamba ningependa awe akiwa happy kila saa kwa kumwambia ukweli.
That is your strength.
Yes. I'm a man of faith.
Aha. Sasa sema.
Yeah.
Huyu akisema nataka hiki, hata ujaribu namna gani utashindwa. Na wakati mwingine nilikuwa nimemwambia mimi hautainioa.
Yes, sure. Not once.
Na namwambia na si mara moja, namwambia mimi hutanioa. Lakini ananiambia wewe ni wangu. Wenda hata uenda wapi, wewe ni wangu. Sikuamini. Na nikaachana na yeye. Nina block, anatafuta namba nyingine ana call. Sasa mpaka nikaamua sitashinda nikiblock. So huyu ni mtu ambaye akiamini kitu lazima kitu kitatendeka. Hata hii ndoa yetu, kuongea ukweli, amefanya kwa njia ya imani, na ndio maana imefanyika hivyo the way it was.
Wow. Hiyo ni mzuri kabisa. Tumewatakia kila la heri. Mungu awaonekanie, Mungu awapiganie, Mungu alinde ndoa yenu, Mungu awape watoto wazuri, Mungu abariki uzao wenu, Mungu abariki kazi ya mikono yenu. Sisi hakuna ile kitu tunaweza tukawapea, kwa sababu ndoa yenye imepangwa na Mungu, Mungu ndiye anaweza akawapea kila kitu.
Ni kweli.
Mungu ndiye anaweza akawapea watoto, awapee everything in this world. Sisi wanadamu hakuna ile kitu tunaweza tukawapea. Hii ni kuhudhuria tu. But Mwenyezi Mungu ndiye atawabariki, muendelee kuwa na imani, kwa sababu naona imani yenu ndio iliwafikisha pahali penye mmefika.
That is true.
Si rahisi, lakini imani, kuwa na imani ni kitu muhimu sana. Muendelee hivyo hivyo. Msikai kosana, usikai kasirika na mwenzako, ulale. Biblia inasema jua isikai tua kama umekasirika. Ukiona mwenzako amekukasirisha, jaribu kuongea na yeye, mjaribu kutatua ile shida yenye imetokea, kwa sababu watu ni kuvumiliana, watu ni kusaidiana, watu ni kusameheana. Sisi wanadamu ni wadhaifu, sisi ni wanyonge, sisi ni wakosaji, watenda dhambi. Kwa hivyo saa ile utaona mwenzako amekukosea, jaribu kumsamea, jaribu kumuita, muelezee. Hiyo ndio itasimamisha ndoa yenu. Asanteni sana na Mungu awabariki sana.
Amen.
Asante.